6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Sasa hizi gazeti unahesabu za nini wewe?
Wewe wacha utaniconfuse.
Eh?
14, 15, 16.
Sasa mimi na confuse, wacha kuhesabu gazeti niletee mandazi kani mandazi unaleta. Ama hii masenye unahesabu hivi gazeti ndio nimeshinda hapa nimekuitisha mayai au uniletei. Nataka mayai tatu za kweli. Uniletee hapa hivi omelette.
He, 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 he. Utasikia?
Sasa ni gazeti unahesabu, si nimekuitisha hiyo mayai mara tatu.
Utasikia? Wacha hata umenikumbusha. Hata umenikumbusha. Hii mayai yako ile imebadilika.
Ni nini?
Ilikuja ikiwa tawa.
Eh.
Ikakuwa juzi last week ikakuwa mboga.
Eh.
He, saizi ni sumu. Kuna jamaa alikula akakufa.
Oh, hii story hiyo ilikuwa yeye alikula mingi. Shida si ati ilikuwa ni mayai, shida ilikuwa ni alikula mingi.
So
Wewe unawezaje simamisha kreti mzima kwa tumbo? Mayai 30, hiyo ni kreti mzima.
lakini wacha nikuulize. Kweli kitu ni tawa. So ukikunywa tawa mingi bado utakufa.
Sasa kama ma player wote wa Gor Mahia wameandikishwa, unakula 2 asubuhi, 2 saa 7, 2 jioni, ni lazima ndio ucheze Gor Mahia. Uliona sasa mpaka saizi kuna bibi ameachwa na mzee yake kwa sababu ya kuwa fan wa Gor Mahia.
Lakini ni ukweli.
Being a Gor Mahia fan, it's a calling.
Nasikia huyo bibi alikuwa anaota usiku anasikia watu wa MC wamekuja. Ananyorosa mkono.
Nasikia kuna alipiga bwana yake ngumi nyingine ya mgongo, bwana yake akasema hii ni kama aliota wamefunga on goal. Akaninyorosa. Wame divorce because of Gor Mahia. Do you know what that means? Eh? Eh?
Wacha nikuambie Gor Mahia itatupatia sisi.
Umeachwa na bibi kwa sababu ya mpira. I think
Wewe unakuacha vipi? Ile kichapo unapata sio ati mmekosana. Unapigwa tu miraki unasiri. Ukigeuka unasikia sirabu. Pa!
Kitu yenye nimeisikia mtu akiacha kwa sababu ya mpira ni moja peke yake, na hakuacha kwa for long, alienda nayo take away. Mfano FC Leopards alikuwa anakula ugali kwa hoteli, akaambiwa FC Leopards inacheza, akabeba take away. Hata hakuachana nayo. Mtu unaacha, alienda nayo huko, sawa? Mtu unaacha, do you know being a hey, Gor Mahia. Na unajua juzi imecheza yani they have gone in, wanacheza na international teams last Saturday.
Na
International teams. Sasa hata hiyo si shida, shida ni ati unajua kuna game yenye walicheza hapa hivi Nyayo Stadium last week.
Ile baliruza mawe.
Na wakaulizwa, nyinyi hata mkishinda mnarusha mawe, mkishindwa bado mnarusha mawe. Ndio jamaa akasema, what is? Nimetoka na mawe all the way from Kibera, nimekuja nayo Nyayo Stadium. Hiyo mawe yangu nimeilipia fare mpaka Nyayo Stadium. Alafu all of a sudden mnasema unataka nilipie mawe fare tena turudi? Si una deposit tu. Bahati mbaya inagusa mtu anapelekwa Kenyatta Hospital anakutana na Dr.
Ime kukoka mtu limekuwa.
Opio. It was very serious.
Najua mimi nisikia mwingine aliulizwa, mbona mlirusa mawe? Akasema najua mtu yoyote akioverperform mbele ya watoto wako unampatia teaspoon.
Unajua the only people wenye wanaitwa serikali, they are the only people wenye wanafunguanga jamu wapite hao na Uhuru. Uliona huyu polisi juzi alinini alikutana na Uhuru nini?
Nasikia kuna polisi ali.
Head of
Lakini huyo jamaa alikuwa anafanya kazi yake ni mzuri, alikuwa sawa sawa. Ongechu.
Hey, Uhuru is humble. Hey.
Humble ndio kubwa nini?
Hakuenda tena magari mingi, alikuwa na gari moja peke yake.
Na nasikia ilikuwa Probox.
Sasa hiyo ni chuki.
Sio chuki, wacha tuseme ukweli.
We,
Wewe polisi anaanza kusimamisha, nasikia alisimamisha na kuinsist wewe simama.
ilikuwa Probox.
Wewe sijui, lakini kuna bununu nasema ilikuwa inafanana Probox. Sasa unajuaje kama ni Mercedes wameamua kutengeneza kitu inafanana Probox?
Kwa serious. Uliona vile mapolisi walikuwa wanatoa magari kwa vile wanatoa magari Uhuru akipita. Weka gari kando, weka gari kando. Sasa hapo ndio kama uliona driving school mbaya unashikiwaga hapo. Hujui unafaa kuenda upate gani. Na saizi vile serikali ilisema ma driving school zikuwe registered. Ni kitu yenye inafaa ifanyike.
Kama ile yako na anko yako mbunge.
Hiyo naye haiwezi funga.
Mubwate gari yogoto muko na box bwake ni
Sio dereva. Vile anakufundisha anasema gari si, anaweza kufundisha na one day na unashika kuendesha gari. Ti gari si stress, gari ni ABC. Accelerator, brake na crash. Saizi crash imetolewa, umebaki na AB. Kuna zingine zimetoka shai na ziko na A peke yake. Unaweka mafuta ukitoa hiyo ni brake. Kuendesha gari si stress, ABC. Sasa kuna mahali penye anasemanga lazima uende driving school yake. Akishakufunza ABC, anarudi anakufunza B M F.
Hiyo ndio nini sasa?
Hiyo ndio nini? Unajua wewe uache kunichanganya hapa.
ABC ni accelerator, brake na clutch. Alafu B, ni BPF.
BBF.
MPF ni MPF.
MBF.
Nilisikia akisema ABC MPF. ABC ni accelerator, brake na clutch. Hiyo sasa ziko hapa chini. MPF ni hii side mirror ya upande hii inaitwa M. Hii yenye hii hapa hivi katikati ya kuangalia nyuma inaitwa P. Alafu hii side mirror ya huku hivi inaitwa F.
Hiyo sasa hiyo zinaelewana aje?
Inamaanisha EM hii ni yako mi. My side mirror ya kujiangalia wakati umetoka kwa nyumba na uko na haraka. Hiyo ni ya kutengeneza tai. Hiyo inanga kazi ingine. Hii ya M, hii ya P hapa, hiyo ni ya polisi. Kuangalia kama unafuatwa. EF hii ni ya fundamentals. Unaendesha ukiziangalia. Ajali mingi inakosiwaga na hii ya F. Ukiwa na bibi yako usitumie hii ya F. Mcheza na hii ya M peke yake. Hii ya fundamentals wachana naye.
Wewe na hiyo ndio shule ulienda?
Hiyo ndo nafunza watu na alisema ukiona mtu amefanya ajali na mtoka kwa driving school yake, shida ni nini?
Barabara.
Barabara. Anakufunza vitu ngapi? Mbili. ABC, accelerator, brake na crash. Alafu MPF, me, police na fundamentals.
Wewe. Wacha tuseme.
Niletee mandazi churus. Niletee mandazi.
Mimi wacha nakuletea mandazi. Ulikuwa unataka mayai ya koi.
Churus.
Wacha nikuletee mandazi.